Unatazama ER Media TV Tabora Town.
Habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa ERTV. Naitwa Albert Kuzwa, ni mtangazaji wa kipindi cha Tamaduni Zetu. Kabla sijakuletea mada yangu ya leo, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya ERTV Media. Usisahau kucomment, usisahau kulike pamoja na kushare. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zetu. Leo hii nakuletea kikundi kinaitwa Milambo Arts Group, kinapatikana Ipuli, Tabora mjini. Kutana na bwana mmoja anaitwa Bwana Abdalla Mtemiligwa ambaye ni kiongozi mkuu wa kikundi hicho. Katika siku kadhaa zilizopita kikundi hiki nilikitembelea. Yapo mengi ambayo wao wenyewe wameamua kujidadavua na kujipambanua kwamba kama kiongozi alizungumzia kuhusu taratibu za kikundi chao, changamoto za kikundi chao, manufaa ya kikundi chao, na mambo mengi kadha wa kadha. Hapa utajifunza kitu kwa wale ambao wanatamani kuwa wasanii wa ngoma za asili. Yeye pia ni mwalimu, amefundisha vitu vingi sana katika kikundi chao ama katika tasnia hiyo ya ngoma za asili. Katika mahojiano ya hapa na pale, kwa namna nilivyoona pale, tulikutana na wasanii wengi tu pamoja na wataalamu mbalimbali, kwa mfano wataalamu wa kupiga ngoma, lakini pia wataalamu wa kucheza zile ngoma pamoja na walimu. Hapo walieleza mambo mengi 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 sana. Mpenzi mtazamaji, sasa fuatilia kisa kidogo tu alichoeleza kiongozi Bwana Abdalla Mtemiligwa aka Dula B. Cha.
Naitwa ndugu Abdallah Ramadhani Mtemiligwa, lakini wengi wananifahamu kwa jina la Dula B, ndio jina la kisanaa hilo. Mimi ni mwalimu wa kikundi cha Milambo Arts Group, lakini pia ni mwenyekiti wa kikundi cha Milambo Arts Group. Tupo katika sehemu yetu ya mazoezi, tunaendeleza mazoezi, tupo katika sehemu yetu ya kuendeleza tamaduni zetu kama kawaida. Ndio. Sisi kundi letu la Milambo Arts Group linapatikana hapa Tabora mjini katika kata ya Ipuli, mtaa wa Mrenda. Kikundi hichi ndio kinapatikana hapa. Kikundi hiki kina fani mbalimbali, kina ngoma za asili, kina kwaya, lakini pia ngonjera, mashairi, komedia, maigizo ya jukwani. Sisi vyote tunafanya kwenye kikundi hiki. Ni kikundi ambacho kimekamilika kwa fani zote. Tuko hapa Tabora Manispaa, kata ya Ipuli. Dhumuni kubwa la kikundi chetu, sisi tunaamini kuwa sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo sisi dhumuni letu ni kujiajiri kupitia sanaa. Lakini pia dhumuni kubwa ni kukuza sanaa, kukuza utamaduni wa Afrika, lakini pia ni kuweza kupata kipato na kuendesha maisha yetu pia kupitia sanaa. Ndiyo hivyo.
Ya mpenzi mtazamaji, nadhani umejionea mwenyewe namna alivyokizungumzia kikundi Bwana Dula B. Sasa nimerejea tena kukufahamisha kwamba kikundi hiki ni kweli wanajituma kulingana na jinsi ambavyo mimi niliwaona. Kwa mtu ambaye anaweza kuwa na mahitaji ya kuwahitaji kikundi hicho, ni bora kuwatumia kwa sababu wanafanya mambo makubwa sana. Hapo ulipoona ni kwenye mazoezi tu, walikuwa kwenye mazoezi yao, bado hawajaingia kwenye jukumu la kazi. Siku watakapokuwepo site kwenye kazi yao, nitakuja nikuletee tukio moja ambalo wamelifanya kwenye tukio lao la kazi ambao watakuwa aidha wamealikwa kwenye shughuli za kiserikali ama kwenye shughuli zozote za ujenzi wa taifa. Mpenzi mtazamaji, pia nikuletee densa.
Densa mashuhuri wa kike ambaye anahudumu katika kikundi hiki cha Milambo Arts Group. Karibu.
Shauka, shauka, shauka. Utamaduni wetu upo Tanzania. Ale utamaduni wetu wa Tanzania tuna uenzi vipi? Utamaduni wa Tanzania baba wakosha ya kinda na bona. Oye!
Yeah!
Wananchi wote wa Tanzania mdegereke wimbo. Ongela wazipokee viongozi wa Konga moyo. Shughuli zenu safi sana, mtihani mwa kinda na bona. Kikundi chetu safi, wananchi safi. Oye!
Yeah!
Tumemaliza we ujumbe wetu, tumesema tuungane sote kwa pamoja, sanaa yetu isonge mbele.
Tumemaliza ujumbe wetu, tumesema tuungane sote kwa pamoja, sanaa yetu isonge mbele.
Baba we, tumemaliza we ujumbe wetu, tumesema
Tuungane sote kwa pamoja, sanaa yetu isonge mbele. Tuungane sote kwa pamoja, sanaa yetu isonge mbele.
tumemaliza ujumbe wetu, tumesema we tuungane sote kwa pamoja, sanaa yetu isonge mbele. Tumemaliza ujumbe wetu, tumesema tuungane sote kwa pamoja, sanaa yetu isonge mbele.
Mimi kwa jina naitwa Mwajuma Farijala Juma. Mimi ni msanii katika kikundi hiki na pia mimi ni mhasibu katika kikundi hiki cha Milambo Arts Group. Kazi ya sanaa nina miaka kama 20 katika hichi kikundi cha Milambo Arts Group. Najisikia furaha sana na ndio maana pale kilipokuwepo baadaye kimesimama kidogo, lakini baadaye kwamba tukajadiliana kikundi kikaa kimerudi, na ndio maana mimi nikaa nimerudi, kwamba najisikia furaha. Katika kikundi hiki mafanikio kwa sasa hivi bado, kwa sababu ndio tumeanza, ila mategemeo yetu ni kwamba serikali iweze kutusaidia na kutuona na kuweza kwamba kutuunganisha katika kila kazi itakayokuwa imetokea ya kitaifa, ya kimkoa, ya kiwilaya, yote wae tuwe tunaunganishwa. Mikopo ya halmashauri bado hatujaanza kufuatilia, ila tulikuja tukaambiwa kwamba kuna mikopo ambayo inayotolewa halmashauri. Ndio, kwa hiyo ina maana hapa paka tujipange, tujiweke sawa, ndio tuanze kufuatilia. Changamoto tunazozipata, kuna wasanii wengine ambao wanakuwepo katika kundi wanakuwa wanasema kwamba kuja kwenye mazoezi kidogo panakuwa kidogo ni parefu. Alafu changamoto nyingine kwamba sare tunakuwa sisi hatuna, vitendea kazi pia tunakuwa hatuna, na sehemu tunayofanyia mazoezi inakuwa ipo wazi sana. Kwa hiyo inabidi pale kama utaratibu unaweza ukafanyika tukapata angalau tunaweza tukaziba sehemu ya kufanyia mazoezi. Wadau wanaonitazama ninawaambia jamani, naomba hichi ni kikundi cha Milambo Arts Group. Fani zote zinapatikana hapa. Tunacheza ngoma za asili, tunaigiza maigizo ya jukwaani, tuna ngonjera, tuna kwaya. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba wadau mnaotuangalia, jamani, naomba mtusaidie katika hichi kikundi ili kiweze kusimama na kiweze kuendelea, ili kiweze kuelimisha na kuburudisha.
Unatazama ER Media TV Tabora Town.